Jumayoungfact.com.
Habari ja muhi wakungulola. Habari gani mpenzi mtazamaji ambaye unaniangalia mchana huu au wakati huu ulipo wewe ulipofungua. Umomi? Na nyinyi mlio wengi mlioniangalia, mmomi. Leo tunaangalia tena kitabu chetu cha Moto wa Chinalyulo, ambacho kitabu hiki leo kinatuambia msemo mmoja ambao pia upo kwenye herufi C. Msemo huu unasema, chala chimo chikapandalika umboko. Chala chimo chikapandalika umboko. Maana ya maneno, chala ni kidole kama hiki hapa, chimo ni kimoja, chikapandalika huwezi kuvunja chawa, yaani umboko ni chawa. Kwa hiyo chala chimo chikapandalika umboko, maana yake kidole kimoja huwezi kuvunja chawa. Chawa ni mdudu ambaye zamani alikuwa anaenea sana kwa sababu ya kukosekana kuwa na usafi. Alikuwa mdudu mdogo kama hivi. Kwa hiyo ukimweka hapa chawa kwenye ukucha, kwenye kidole kimoja, hivi, huwezi kuvunja. Na chawa alitakiwa avunjwe kwa kukandamizwa hivi. Unamvunja kwa kukandamiza vidole viwili, alafu inalia ta pale, anasema umemvunja, maana yake chawa hawezi kuenea tena. Sasa kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, kidole kimoja. Kwa hiyo matumizi yake, Wamakonde walikuwa wanaelezea kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, yani chala chimo chikapandalika umboko, wakiwa na maana kwamba kila kitu unachotaka ukifanye vizuri kwa ufanisi lazima mfanye wengi zaidi ya mmoja. Maana yake ushirikiano wenu ndio utakaowezesha kuvunja vitu vibaya vyovyote vinavyoweza kuingia katika maeneo yetu. Kwa hiyo Wamakonde walikuwa wanafanya mambo yao mengi kwa ushirika. Kwa mfano, kwenda kulima shamba, walikuwa wanasaidiana kulima shamba pamoja. Leo shamba la Saidi, kesho shamba la Fatuma, kesho kutwa shamba la mtu mwingine. Walikuwa wanamaliza kirahisi wakiwa pamoja. Na hivi hata kama ukitokea msiba, wanashirikiana kwa pamoja, na hivyo wanaweza kufanya kuzika vizuri. Lakini hata kama ukatokea sherehe, wanashirikiana wote kwa pamoja, wanafanya sherehe kwa sababu kila mtu anachangia hiki, anachangia hiki. Kwa hiyo kitu ambacho kingekuwa kigumu kinafanyika kirahisi. Kwa hiyo Wamakonde wanahimiza umoja katika ufanyaji wa kazi, wanahimiza umoja katika ufanyaji wa vitu mbalimbali ili kupata mafanikio. Maana wanaona kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, kwa maana ukitaka kufanya jambo lolote kubwa lenye kishindo, lenye manufaa, lazima mfanye wengi. Ukifanya peke yako huwezi kufanikiwa. Ndio maana Wamakonde wanahimiza watu kwa kutumia msemo huu unaosema kwamba chala chimo chikapandalika umboko. Asante kwa siku ya leo.